Uchaguzi wa viongozi wa kitaifa wa Baraza la Wanawake Chadema BAWACHA umeingia siku ya pili, huku usiku wa kuamkia leo Ijumaa Januari 17, 2025 ukigubikwa na hekaheka za hapa na pale ndani na nje ya ukumbi. Imeshuhudiwa baadhi ya wafuasi wakitwangana ngumi kisha jeshi la polisi kufikia kuimarisha ulinzi katika ukumbi huo, huku baadhi ya vijana wanaodaiwa kuleta fujo katika uchaguzi huo. BAWACHA ni baraza la mwisho la Chadema kufanya uchaguzi wake baada ya vijana BAVICHA na wazee BAZECHA kukamilisha mkutano huo Januari 14, 2025 mwaka huu. Baada ya uchaguzi wa BAWACHA utafuatia uchaguzi wa chama kwa viongozi wa ngazi za kitaifa ikiwemo mwenyekiti inayoshindaniwa na Tundu Lissu na Freeman Mbowe na Charles Odero. Licha ya ulinzi mkali uliokuwepo, lango kuu la ukumbi wa Ubungo Plaza kuwa eneo gumu kufikika kwa asiye mjumbe halisi, lakini hiyo haikutosha kudhibiti purukushani. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, ugomvi wa ngumi ulizuka ukianzia lilipokuwa lango hilo lililojaa vijana wa ulinzi wa chama hicho. Chimbuko la ugomvi huo ni moja ya watu aliyeamua kwenda katika lango hilo na kuwagomea walinzi waliomtaka aondoke. Huku ilianza ugomvi wa vuguvugu na baadaye ukawa ugomvi mkubwa. Ugomvi huo ulikuwa kati ya wanaodaiwa kuwa wafuasi wa makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Bara Tundu Lissu dhidi ya wafuasi wa mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe. Katika ugomvi huo ulidumu kwa takribani ya dakika 15, muda mchache baada ya gari aina ya Prado lililodaiwa kubeba baadhi ya watu waliokuwa sehemu ya ugomvi huo liliondoka kwa kasi kwenda uelekeo wa Manzese. Lakini baada ya ugomvi huo wa ngumi, baadhi ya waliokuwepo eneo hilo walitupiana lawama wakisema, inawezekanaje waliko watu wa kupigana wenyewe kwa wenyewe?